Tena mchungaji Ndacha ukimbana ndio vizuri, unasikia Mungu haangalii nini? Haangalii dini, bali anaangalia nini? Usafi wa moyo. Yesu ndio njia. Njia sawa, hata Mtume Muhammad ni njia pia.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Sheikh Mathayo Kimbwembwe, Sheikh Muhammad Mathayo Kimbwembwe. Leo kubwa ambalo tunajadili ni kuhusiana na Uislamu kuwa dini ya manabii. Na swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza, wakiwemo hasa Wakristo, kwamba manabii wa kale walikuwa ni Waislamu kwa uthibitisho upi? Watu wengi wao wanajiuliza sana kwenye hilo swali, kwa sababu malalamiko yao yanakuwa ni kwamba Mtume Muhammad baada ya kwamba ameshakuja na Uislamu aliyokuja nao, alianza kuwasilimisha watu ambao walikuwa tayari wameshakufa, kuanza kuwaita hawa ni Waislamu. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Lutu alikuwa Muislamu. Sasa wanasema hivi vitu kwa nini alikuja kuvifanya? Mbona wao wenyewe enzi zao hawakusema hivyo? Sasa tuongee hapa na Sheikh ili atufafanulie kidogo, inawezekanaje watu ambao wameshakufa baadaye waanze kuitwa Waislamu, watu ambao wao hawakuwa Waislamu? Ustazi bwana, habari ya leo, asalamu alaykum, karibu kwa ajili ya kipindi.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya leo ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante sana bwana simulizi kwa kuja siku hii ya leo na kuniuliza maswali kama haya ya msingi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba dini ndiyo mfumo. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 4 aya nambari 6, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako? Ayubu huyo. Kwa hiyo dini ni msingi sahihi sana, ijapokuwa baadhi ya wachungaji, mapasta na Wakristo wasiofahamu neno, inapofika wakati unawabana, unamuuliza aya gani Ukristo ni dini, anakwambia Mungu haangalii dini. Hayo ndo maneno ya mapasta. Wachungaji pia ukiwabana, mchungaji wewe unawapeleka watu kwenye Ukristo, aya gani Ukristo ni dini? Anakwambia Mungu haangalii dini wala hana mpango wa dini. Aya gani Yesu dini yake Ukristo? Anakwambia Yesu hakuleta dini.
Sawa.
Sasa njia inakuwa nyepesi ya kufahamu. Wanakwambia wale watu watandika, wanakwambiaga kusoma hujui, lakini hata picha ulioni. Wana maana sana ukiwafatisha, kusoma hujui, picha uioni. Maana yake wewe sasa, mchungaji anakwambia Mungu haangalii dini, Mungu hakuleta dini, Yesu hakuleta dini. Kweli mtu asiye na dini anakuwa nani? Ni mpagani. Asa katika ufuatiliaji na uchambuzi wangu nikachambua na nikagundua, maana kitu chochote lazima uchambue. Hatupewi ufunuo sisi kama mitume, sisi tunasoma. Nikafunua kwenye Biblia, nikafunua kwenye Qur'ani, nikakuta dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini moja. Unayo Qur'ani?
Sina na Biblia.
Hapo sasa inabidi na Qur'ani pia. Naomba andika Qur'ani ya Kiswahili, tafsiri ya Qur'ani kwa Kiswahili, itafute, download haraka ili uwe unasoma.
Sawa, yeah. Sawa.
Ushaipata? Sasa hiyo Qur'ani nataka unisomee sura ya 3 aya nambari 19. E Mwenyezi Mungu, hawa wachungaji tayari wanatukalia kooni kwa kutuambia kwamba hakuna dini, Yesu hakuleta dini. We Mwenyezi Mungu dini unayo? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na waliopewa kitabu hawakuhitalifiana ila baada ya kuwajia ujuzi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Na anayezikataa ishara za Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
Tulia. Kwa hiyo Kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema dini iko na dini mbele ya Mungu ni Uislamu.
Uislamu.
Wale watu waliopewa kitabu kwa sababu ya ufasiki na husda wakaamua kuikataa hiyo dini ya Mwenyezi Mungu, na wao wakaamua kufanya vile wanavyotaka. Ndio maana leo Mkristo muulize, naomba aya moja inasema Ukristo ni dini, UKRISTO, anakwambia hakuna dini, Mungu hajaleta dini. Lakini wakikutana wenyewe na watu mbugila mbugila, wale wasiojua a wala b, anamwambia Ukristo ni dini, haleluya. Si tunaelewana vizuri? Au hujawahi kusikia midahalo kama hiyo? Mungu angalii dini, wewe hujawahi kuisikia? Iko mingi. Na wachungaji mapasta hao hao unaowajua wewe, akina hao wachungaji Uchwala akina Ndacha, wachungaji Uchwala akina Danieli Mwankemwa. Tena mchungaji Ndacha ukimbana ndio vizuri, unasikia Mungu haangalii nini? Haangalii dini, bali anaangalia nini? Usafi wa moyo. Yesu ndio njia. Njia sawa, hata Mtume Muhammad ni njia pia. Ukisoma 6:126 Qur'ani, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, naita watu kwa ujuzi wa kweli, mimi na wanaonifuata wafanye hivi, waite watu. Lakini hiyo njia Muhammad ni njia sawa, Yesu pia njia, kwa sababu Yesu ndo unamfuata. Hata Musa na yeye ni njia, kwa sababu ili uende kwa Mungu lazima umfuate nani? Musa. Je, dini ya Mungu ni ipi? 3:19 Qur'ani. Lakini kuna watu ambao wamezikataa ishara kama Allah anasema, ewe Allah, waliokataa ishara hizi za Qur'ani, kuna siku inaitwa siku ya Kiyama, itakuwaje? 3:85 Qur'ani, Allah anatupa majawabu mazito mno, na nasikitika kuona watu bado wamebaki kwenye dini zingine, hali ya kuwa huko watafika huko akhera.
3:85 Qur'an. Anasema hivi 85, na anayetafuta dini isiyokuwa Uislamu haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye kukasiri.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Mwenyezi Mungu anasema, na yoyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu haitokubaliwa dini hiyo kwake, yani mbele ya Mungu haitokubaliwa hiyo dini nyingine, lakini huko akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa. Kwa nini atakuwa mwenye hasara? Maana yake atakuwa amekosa chochote. Sasa kidogo nikupe mfano mojawapo ya watu wameamua kufata dini wakaita Ukristo. Maana Wakristo na Waislamu ndio kuna mivutano hapa, lazima tuwe wa kweli. Asikiliza sasa hii hasara. Hasara ni hapa, kitabu cha Wakorinto sura ya 15 aya nambari 18. Biblia inasema maneno mazito mno ambayo Wakristo wanayafanyia shaka. Lakini lau kama maneno haya Wakristo wangekuwa wanayatafakari kwa kina na kujiuliza mara kumi kumi, basi wangekuwa Waislamu. Soma 15:18 wa Korinto wa kwanza, anzia 15.
Sawa. Anasema naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Naam, wao wameonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, sawa?
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ehe. Wafu hawajaanza kufufuliwa, si ndio?
Ndio.
Kiama bado haijafika, lakini watu wanasema Mungu alimfufua nani? Alimfufua Yesu. Lakini wenyewe sasa wanasema kwa sababu zama za wafu kufufuka bado, au wafu washaanza kufufuka bado. Endelea.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Ikiwa kama kiama tayari, makaburi ya Kisutu watu wamefufuka, makaburi ya Kongo watu waliokufa kwenye vita wamefufuka, makaburi ya Russia na Ukraini wamekufa kule wanajeshi wengi wamefufuka.
Ikiwa waliokufa Israeli, Waisraeli na Wapalestina wamefufuka, ikiwa wale walevi waliokufa kwa sababu wamekunywa pombe nyingi wamefufuka, basi na Yesu naye kafufuka. Hiyo ni Biblia, sio maneno yangu. Lakini kama ikiwa watu walioko makaburi ya Sinza, makaburi ya Mbagala, makaburi ya wapi hawafufuki, bado wako kaburini, Yesu naye hakufufuka. Ni maneno yangu mie?
Hapana.
Endelea.
Anasema kwanza, naomba nianzie mstari huu hapa. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
Aya,
Ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu?
ikiwa Kristo amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu mnasema kuwa hakuna kiama ya wafu? Lakini swali lilikuja sehemu moja kwamba je, wafu wameshaanza kufufuliwa?
Okay.
Bado. Kama wafu hawajafufuliwa, ukisema Kristo kafufuka, wewe unakuwa nani? Muongo. Sasa hiyo sio pointi yetu ya msingi, main point inakuja hapa. Endelea. Na hapo
Ndio naendelea. Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
kama kiama ya wafu, kufufuliwa wafu hawajafufuliwa, basi na Yesu naye bado zama zake kufufuka. Biblia hiyo. Endelea.
Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
Na kama huyu Yesu akufufuka, kuhubiri kwenu ni bure na imani yenu ni bure. Topic ya kwanza imeisha. Tunakwenda topic namba 2. Topic namba 2.
Tunaendelea hapa, tujamaliza. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua ikiwa wafu hawafufuliwi.
Safi sana. Ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo hajafufuka. Kwa hiyo wafu hatujawaona kufufuka.
Okay.
Au mwenzangu ushatembea ukakuta mazombi wale wamefufuka, wale walikufa. Imezidi sana. Kama ufufuo utakuwepo, ule ufufuo wa mchongo. Mimi nilisoma kidogo zile, yani matukio mengi sana. Hata unaposikia wafu sijui wanafufuka, utakuta mchungaji kaweka pale, haleluya, leo nafufua. Kifo si mpango wa Mungu, kifo ni mpango wa shetani. Na kwenda kuyakemea mauti. Ukaona mtu anafufuka, yule anayefufuka ni mpango katengenezwa, kalipwa pesa. Na kuna sindano za masaa huwa wanachomwa, zile sindano wanalala kwa masaa, baadaye anafufuka. Ukitaka kuwapatia, peleka maiti wa kweli kweli. Katika nchi ya Uganda siku moja walipelekwa maiti takriban 13. Yaani katika hao maiti watatu walikuwa wa ukweli, maiti waliobakia walikuwa ni maiti ambao walikufa kwenye tukio. Tukio hili lilikuwa la ajali, wakafa, wakapelekwa ili wakafufuliwe kwa mchungaji. Mchungaji akawafufua wale wale maiti watatu, wale waliopata ajali wote hawakufufuka. Kapiga kelele, Baba nakuomba katika jina la Yesu, sana muda huu nenda katende miujiza. Watu hawafufuki. Kuna vidume wakasimama na mabakola wakasema, hapa leo lazima ufufue. Mchungaji akaona, kumbe ndo hivi, ngoja nikajisaidie safari.
Haya, sawa, naendelea mstari wa 16 anasema, maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Kwa hiyo wafu hatujawaona kufufuka. Wachungaji wenyewe wanalala mitini. Papa kawekwa mwezi mzima amelazwa kwenye kitanda, lakini hajafufuliwa, wameenda kumfukia. Sasa hivi wamemchukua papa mwingine kutoka Marekani. Umeona? Lakini pia sio hivyo, tuna viongozi, hakuna anayependa kuishi kama rais au waziri, lakini marais na mawaziri wamekufa, wamefukiliwa, hakuna aliyefanya nini? Aliyefufuliwa. Unadhani ufufuo ungekuwepo? Na wengi viongozi ni Wakristo, wangeshindwa kufufuliwa wale ili waishi milele?
Mstari wa 17 anasema, na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Kwa hiyo Wakristo, kumbe Biblia inatambua wana madhambi mengi, kwa sababu Yesu hawezi kufufuka katika zama hizi. Kwa hiyo wana madhambi mengi, si maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Tuendelee hapo na hapo wao nao.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kwa hiyo Biblia ikasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kwa nini? Endelea.
Kama tumemtumaini Kristo katika maisha haya tu, sisi tu watu wa kusikitikiwa zaidi kuliko watu wote.
Kwa hiyo katika maisha haya Mtu yoyote aliyelala katika Ukristo akaamini kwamba Ukristo ni dini, kwamba Kristo ndo dini yetu, huyu ni mtu wa kusikitikiwa kuliko watu wote. Kwa nini ni mtu wa kusikitikiwa? Kwa sababu ile dini yake haiko katika nini? Maandiko. Lakini sasa swali linakuja, Uislamu kweli tumekuta ni dini ya Mwenyezi Mungu?
Tunaenda mstari wa tumalize kabisa huu mstari hapa.
Twende.
Kama tumemtumaini Kristo katika maisha haya, sisi tu watu wa kusikitikiwa zaidi kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Sasa hiyo andiko linakusudia ni limbuko la waliolala, lakini sio kwamba kafufuka halisi, kwa sababu juu wafu hawajafufuliwa au wameshaanza kufufuka.
Lakini tuna Yesu tunaona alimfufua Lazaro. Kwa sababu watu walikuwa wanabishana kwamba yani mtu akifa hawezi kufufuka.
Yesu ngoja.
Lakini tunashuhudia Yesu amemfufua Lazaro katika kitabu cha Injili ambacho Waislamu mnaamini.
Aya, andiko moja linafaa kwa mafundisho. Andiko linasema Yesu atafufuka kama wafu wanafanya nini?
Wanafufuka.
Je, Yesu alipokufa wafu waliwahi kufufuka? Hawajawahi. Kwa kuwa hawajawahi, na kiama ya wafu, kiama ya wafu maana yake nini? Maana yake siku ya mwisho ya wafu kufufuka. Kwa hiyo sasa kama wafu hawajafufuka kama kiama, basi Kristo hakufufuka. Lakini hiyo tunarudi hoja B tu hapo, hoja ndogo tu.
Hapa alikuwa anazungumzia
Ndio maana utajua Uislamu ni dini. Yaani hata nikikubali kwa akili yako, haya tufanye Yesu sasa kafa, si ndio? Alafu kafufuka. Mungu alikuwa wapi wakati Yesu anafufuka?
Mungu alikuwa wapi wakati Yesu anafufuka?
Si dini ya Mungu hiyo Kristo.
Ndio.
Haya, Yesu kafa kafufuka. Mungu alikuwa wapi wakati Yesu anakufa?
Mbinguni kama kawaida yake. Yaani alikuwa wapi pale pale alipokuwepo tangu mwanzo.
Mungu alikuwa mbinguni wakati Yesu anafufuka. Hivi Mungu na Yesu anaitanaje?
Wanaitanaje kivipi? Ngoja kwanza tumalizie na hili swala la kiama ya wafu. Nikuulize tu swali. Je, kuna kiama ya wafu?
Kiama ya wafu, kwa kuwa wafu hawajaanza kufufuliwa, Kristo naye hajafufuka. Ikiwa wafu, kiama ya wafu kwa sasa bado, kwa kuwa bado Yesu hajafufuka.
Kuna kiama ya wafu? Kuna kiama ya wafu?
Wakati gani?
Yaani nauliza tu, wewe umesoma Biblia, umesoma Qurani, je, kuna kiama ya wafu?
Kiama ya wafu sio maana ukisema kuna iko hivi sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hamna. Kwa hiyo ni future tense. Ita kuweko. Kwa hiyo ina maana huyo Yesu ikiwa madai yao ni sahihi, maana yake itakapofika kiama cha wafu na yeye atafufuka. Lakini nina swali hapo hapo, sababu tulichosoma ni Biblia. Huyu Mungu wakati Yesu anakufa, umesema Mungu alikuwa wapi? Mbinguni. Na hiyo Kristo ni dini ya Mungu hiyo, si ndio eh? Mungu yuko mbinguni. Na huyu Mungu Yesu si ni dini hiyo? Mungu yuko mbinguni na wewe ndio Mkristo unaambiwa Mungu yuko mbinguni, Yesu anakufa duniani. Na wao wanaomwabudu Mungu Yesu aliyoko duniani wakati Mungu anajua yuko mbinguni, hiyo ni dini gani wanayoifuata kama sio kudanganyana?
Wanafuata Ukristo. Lakini sema sijajua huko umerukia kufanya nini, kwa sababu hiyo nalo si ni somo lingine. Sijaelewa umerukia kufanya nini, kwa sababu hapa ninachozungumzia, hao walikuwa wanazungumza kwamba jamani, hakuna kiama ya wafu.
Yaani tukiacha
Huyu akawa anafundisha kama hakuna kiama ya wafu, basi sisi tuliolala katika Kristo tumelala bure, na kama ipo basi tupo sawa. Na ndio maana hapa nakwambia Kristo amefufuka, limbuko la waliolala katika Kristo, kwamba amefufuka. Lakini kama hakuna kiama ya wafu, manake wafu hawatafufuliwa, basi hivi vitu vingine vyote tunavyoviamini ni uongo. Sasa ndo na wewe nakuuliza, je, kuna kiama ya wafu?
sasa unajua tatizo nini? Kuna vitu unaposikia dini, maana ya dini ni mfumo wa kumuongoza mtu kwenye ukweli. Sio, umenielewa? Yaani ni sawa, mfano nikutolee, unaambiwa huyu ni mtu mwema mtakatifu, huwezi kumkuta kachukua mke wa mtu. Huyu ni mtakatifu, unamkuta baa kanywa pombe. Huyu ni mtakatifu, unamkuta kaweka hivi, anakuambia mimi Freemason. Uwezi, lazima utamjadili. Tunaposema mtakatifu hatuangalii kavaa vazi tu, labda kavaa kanzu au suti. Kwa hiyo sasa tunaposema dini, maana yake ni maneno yake yawe ya ukweli, ukweli tupu. Ndio maana ya dini hiyo. Maana yake ni mfumo. Dini lazima iwe na Mungu wa kweli. Dini ndio inatakiwa kwanza iwe na Mungu wa kweli.
Asa ndo maana tulipotoa maandiko tayari ilipokuja hoja kwamba wafu sijui Yesu kafufuka, ndio maana na mimi nikaja niko huko kwenye dini. Ikiwa Yesu yukafufuka, Yesu huyu Mungu wake alikuwa wapi? Mbinguni. Yesu mwenyewe wapi? Kaburini. Kwa hiyo kumbe Mungu yuko mbinguni anamfufua Yesu kwa kaburini. Haya, wenzetu wenye dini ya Ukristo, Mungu kumbe yuko mbinguni, Yesu anafufuka chini. Huyu Mungu Yesu anayemwabudu vipi? Na huyu Mungu wa mbinguni naye vipi? Kwa hiyo hapa ndo utakuta dini unaikosa kwa staili hiyo. Kwa hiyo dini ni mfumo.
Kwa hiyo okay. Sawa. Kwa hiyo kwamba kwa leo wewe unasema Ukristo sio dini kwa kuwa
Dini ni Uislamu, manabii wote walikuwa Waislamu.
Mungu Yesu alikufa alafu Mungu Baba alikuwa mbinguni, si ndio? Kwa hilo tu.
Aliyesema, unajua kuna vitu unaweza ukanichomekea mimi wakati umesema wewe. Wewe ndio nimekuuliza Mungu yuko, ukasema yuko mbinguni. Mimi sikusema Mungu yuko mbinguni. Nikajua ala, lakini Yesu umesema Yesu yuko kaburini. Haya, sasa tuipime hii dini yetu yenyewe kama iko sawa. Mungu yuko mbinguni, Yesu yuko kaburini. Mungu anakuwa nani? Mungu huyu yuko kaburini au wa mbinguni? Na kama Mungu akiwa Yesu wa kaburini, yule wa mbinguni basi atoke kule mbinguni, anafanya kazi gani sasa?
Okay.
Atoke mbinguni, abaki huyu Yesu.
Sawa, hilo ni somo lingine ambalo linaweza likakusaidia wewe kujua kuhusiana na Mungu na Yesu, tofauti yake ni nini na usawa wao ni nini. Hilo ni somo lingine, lakini tulichokuwa tunazungumzia hapa ni kiama ya wafu.
Hata hiyo kiama ya wafu, ngoja.
Huko umeruka wewe katika kutafuta kujificha, lakini tulikuwa tunazungumzia kiama ya wafu. Ndio maana nikakuuliza wewe, kwa sababu hata hao waliokuwa wanaambiwa hapa, Wakorinto hawa walivyokuwa wanaambiwa hapa, walikuwa nao hawaamini kama kuna kiama ya wafu. Je, wewe ambaye ni Muislamu unaamini kuna kiama ya wafu? Unaamini watu basi unaamini kwamba kuna watu walikuwa wanafufuliwa? Unaamini Mtume Muhammad alimfufua mtu au unamwamini Yesu alimfufua mtu?
Maana ya kumfufua mtu si kiama. Ngoja basi nikwambie.
Hapo alikuwa anazungumzia watu mufu anaweza kufufuliwa? Ndio swala la kwanza. Alafu hawa waamini kama kuna kiama ya wafu kwamba hakuna mtu anayeweza kufufuliwa. Wewe unaamini kuna mtu anaweza kufufuliwa?
Ushamaliza.
Ndio.
Kiama, neno kiama ni neno la lugha ya Kiarabu.
Okay.
Tafsiri yake kisimamo.
Ndio.
Hata Biblia imekoti maneno ya Kiarabu kama vile kiama au thenashara, ile ni 12. Kwa hiyo kiama neno la Kiarabu ambalo lenye maana kisimamo.
Haina shida huko kote sawa namna.
Ikiwa kiama ya wafu manake kisimamo maalum cha siku maalum ya wafu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ndio maana ukisoma kwenye Qur'ani Allah anasema la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama.
Ipo, swali ni ipo.
Tulia.
Ipo.
Sasa kwa hiyo Mungu anasema na hapa kwa siku ya kiyama.
Kwa hiyo kiama ipo.
Kwa hiyo siku ya kiyama ipo, lakini wakati wa kiyama watu ndio wanatakiwa wafufuliwe pale. Kwa kama kuna habari za mtu mwingine kufufuka kwa mujibu wa andiko juu, kama unalielewa vizuri, ukisoma vizuri, basi mpaka kiama ya watu pale itimie. Kwa Waislamu wanaamini siku ya kiyama ipo, lakini ufufuo maalum unakuja siku ya kiyama. Lakini hapa pia kuna mkanganyiko, japokuwa mada sio hiyo, kuhusu Yesu kafa au hajafa.
Ndio.
Hii pia ni mada ambayo pia ikiwezekana siku iwekwe, kwa sababu pia kuna maswali hapa ndani yake. Hivi kweli kifo cha msalaba ni kifo cha laana kubwa mno? Wasife au manabii wengine, wasife watu wengine, yani Yesu tu peke yake ndo abambikiwe kufa. Alafu aliyesababisha atake kufa ni Mrumi, mpagani, kwa sababu Yesu anafanya miujiza. Jamani, afe mtu mmoja lisiaibike taifa. Alafu Mungu akae na wapagani kupanga mkakati mmoja, Yesu afe kifo cha laana, tena cha kuvuliwa nguo, kukaa bila nguo, alafu anaveshwa nguo wanayoitaka wao. Kwa hiyo sasa hapa kiama ya wafu itakuja, ipo kwa kuwa itakuja
Sawa. Kiama ya wafu ipo haipo? Na wewe unaamini kabisa kwamba itakuwepo?
haswa, itakuwepo.
Hawa Wakorinto ndio walikuwa hawaamini, ndio maana wakasemaje? Maana yake hata wewe ukisema kiama ya wafu haipo, imani yako inakuwa ni bure. Na hata hapa anasema kwamba na sisi tuliotumaini katika Kristo ni bure kama kiama ya wafu haipo. Na kama wewe huamini kama kuna wafu wanafufuliwa, basi hata Yesu mwenyewe hakufufuka. Ndio hiki kilichokuwa kinaandikwa hapa.
Aya basi 15 16 wa Korinto wa kwanza.
16, si ndio hii hapa inasema hivi.
Wa Korinto hiyo ni unaosoma hiyo nani? 15 Marko.
Wakorinto wa kwanza, Marko.
Alafu utarudi hapo.
Sawa. Marko 15 16, mstari wa 16.
Mstari wa 16.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praetorio, yaani makao makuu ya mtawala, wakakusanya pamoja kikosi kizima.
Endelea.
Wakamvika vazi ya rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba wakamtia kichwani.
Haya, ili ionekane kwamba huyu Yesu anakufa na kufufuka. 15:16 inasema wakamvika vazi la rangi ya, ukisoma katika Mathayo, ngoja.
Zambarau. Aya, nataka kuenda kwenye hilo nyekundu. Kweli tutafika kweli, tutamaliza mada hapa.
Tulia tu
Tunaenda kwenye ufufuo wa Yesu sasa.
we, yani wewe ngoja.
Hapa sasa hivi tunaenda kuthibitisha Yesu alifufuka au hakufufuka, si ndio? Ndio tunakoenda.
We. Tutakwenda huko.
Sawa,
Sasa ukisoma Mathayo 27 kuanzia aya ya 30 na inasema Yesu walimvika vazi jekundu.
ndio. Ndio. Jekundu. Ndio.
Sawa eh? Yesu aliyevikwa vazi la zambarau kafa, si ndio?
Ni yupi? Ndio.
Kafufuka bado?
Amefufuka.
Aya, na yule Yesu ambaye alipochukuliwa kuingizwa kwenye Pretoria kavikwa vazi jekundu, na yeye amekufa hajafa?
Amekufa.
Kafufuka hajafufuka?
Amefufuka.
Huyu aliyevikwa vazi la zambarau alifufuka tarehe ngapi, na aliyevikwa vazi jekundu alifufuka tarehe ngapi?
Wote walifufuka siku moja.
Siku moja, saa moja.
Ndio.
Una uhakika?
Ni huyo huyo mmoja.
Kwa mfano mimi nimevaa nguo ya bluu, sawa?
Ndio.
Nimekaa kwenye kiti. Wewe umevaa nguo nyeusi, umekaa kwenye kiti. Mimi na wewe tunakuwa ni mtu mmoja?
Hatui mtu mmoja.
Au mimi ukasema nimevaa nguo nyeusi hivi sasa wakati naonekana na ya bluu, itakuwa sawa?
Kwa mfano sasa hivi naweza nikasema umevaa nguo ya zambarau.
Ya zambarau. Ipi zambarau?
Hii hapa. Na nitakuwa sahihi kabisa nikienda kuambia kwa watu.
Sawa. Sawa.
Na mtu mwingine hapa hapa atakuja kusema wewe umevaa nguo ya blue. Na atakuwa sahihi akienda kuambia watu.
Mimi nikuulize swali, hii ni nguo au ni kilemba?
Ndio. Ni nguo. Kwani hii ni nguo ni kanzu?
Ni hivi.
Hii ni nguo ni kanzu?
Aya, tulia sasa nikwambie.
Ndio.
Nimefunga kilemba cha zambarau kama vile mfano wa kofia, sawa eh?
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini nimevaa nguo ambayo ndio hii nguo ya bluu.
Okay. Hiyo ni nguo au ni kanzu?
Hii kanzu kwani ni nguo au sio nguo?
Hichi kilemba ni nguo, ni kilemba.
Hiki ni kilemba na hii ni kanzu, sawa?
Sio nguo.
Sasa tunarudi kwa Yesu. Yesu kavaa, wakamvua mavazi yao, wakamvika vazi la rangi gani?
Zambarau.
Zambarau. Upande mwingine wakamvua mavazi, kumbe walipomvua walimvika vazi la rangi gani?
Nyekundu.
Nyekundu.
Ndio.
Tukio moja wakati mmoja.
Ndio.
Bado kwenye Biblia hiyo hiyo, sitaki nitoe maandiko kwa sababu nina mada yangu maalumu. Bado kwenye Biblia
Ndio maana nashangaa sijui hata tunafanya nini huko. Sawa.
wewe si ndo unayataka wewe, kwa sababu wewe si ndo una challenge. Sasa tunafanyaje? Tunarudi sehemu ya pili. Sehemu ya ngoja.
Nilitaka nikusaidie kwenye haya mavazi unayoyasema.
Basi tunarudi.
Wao wanasema tu kwa kifupi, alivaa vazi la kifalme. Vazi la kifalme kwa Waisraeli, yani Wayahudi wenyewe, vazi la kifalme kwao ni zambarau. Vazi la kifalme kwa wale Warumi ni vazi jekundu. Kwa hiyo yale mavazi anaposema, na ndio maana anakuambia hapa alivaa mavazi ya marangi, ukienda kusoma andiko lingine, kwa sababu yale mavazi yalikuwa yanavikwa hivyo kuonyesha kwamba ni, kumbuka wao wanasema mfalme wa Wayahudi, lakini na wale wanasema huyu alijifanya mfalme, wale akina Herodi. Kwa hiyo wanajua akimvalisha ile vazi, yani wao wakisema jekundu wanamaanisha la kifalme, na wale wakisema zambarau wanamaanisha la kifalme vile vile.
Hapo sasa nimekuelewa. Kumbe Wayahudi wanaposema vazi la zambarau wanamaanisha ni vazi la,
Yaani wanachomaanisha ni vazi la kifalme, lakini rangi zote zilikuwemo ndani ya vazi moja.
kwa hiyo ngoja. Kwa maana unataka kuniambia vazi la zambarau ndio vazi la kifalme kwa Wayahudi.
Ndio.
Vazi jekundu ni vazi la kifalme kwa nani?
Kwa Warumi ambalo ni kwa tuseme kwa dunia nzima kwa sasa.
Warumi. Sawa. Sawa. Kwani huyu mwandishi wa Biblia alitumia Uyahudi au alitumia Urumi katika kuandika?
Katika kuandika kila mtu alikuwa anaandika kwa mapokeo.
Asante. Kwa hiyo huyu anayesema Yesu alivaa vazi jekundu na huyu ambaye anasema Yesu alivaa vazi la zambarau, yupi tumwamini?
Wote, kama unaelewa.
Unaposema hii nyekundu na hii zambarau ni kitu kimoja.
Sio kitu kimoja, lakini kitu kimoja kinaweza kuwa na rangi mbili. Tena kwa nguo zetu ambazo sisi tunajua kabisa, yani hilo tayari tunauweka nalo.
Neno kinaweza toa, neno kinaweza achana nalo. Tunataka uhalisia, kwa sababu kinaweza ndio pile ng'ombe anaweza kuwa Mungu, kwa sababu ng'ombe ukimuomba ukifanya hivi anakula majani, hiyo achana nayo, kinaweza. Tunataka ili vazi jekundu na vazi la zambarau ni moja. Yaani ukweli, wewe najua umesoma, ni msomi mzuri, form 6 sijui wapi huko umesoma. Nataka nijue hivi vazi jekundu unaposema yellow maana yake ni nini?
Ni yellow.
Ni rangi gani?
Rangi moja tu ya njano.
Njano. Red,
Red maana yake nyekundu.
Nyekundu. Ni kitu kimoja. Mpaka saa 6 Yesu ndo kwanza yuko mahakamani, wengine wanasema asulubiwe, wengine aondoshwe, ndo anataka kusomewa mashtaka. Kwa hata vifo viko vifo vingapi? Viwili na nyakati tofauti, lakini huyu huku Yesu na huyu Yesu. Kwa hiyo hoja ya ufufuo hiyo tuiweke pembeni, tuje hoja yetu ya manabii. Hiyo ukitaka ni mada maalum ambayo tutakuja kuchambua tena, ina masaa zaidi ya mawili. Tunakuja kuchambua msalaba, tunakuja kuchambua kila kitu. Alafu tunakuja
Ila mimi nataka tu nikuelekeze, yani nikuonyeshe tu wewe, labda kama kwa ajili ya watazamaji, lakini nakuonyesha tu wewe. Ukiliangalia hili vazi ni vazi la rangi gani? Kwa sababu mavazi yao ndo haya yanayovaa.
Ili vazi, haya mavazi wanayovaa ndo haya hapa.
Hapo ni rangi gani?
Sasa ukiuliza kavaa vazi gani, utasema kavaa mavazi haya
La rangi gani? Vazi la rangi gani? Mawili.
no matatu.
Okay.
Kwanza kavaa kanzu, lakini pia kavaa hiki kama kilemba, kanzu rangi nyeupe, hiki kilemba rangi kama pinki fulani, na pia akachukua kashida hiki, hii kamba ambayo aliyojifunga.
Ndio. Rangi gani? Nazungumza tu rangi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo amevaa vitu vingapi? Vitatu.
Sawa kabisa. Mwangalie wewe mwenye nyeusi kavaa vazi la rangi gani?
Huyu kavaa nyeusi.
Achana na cha juu hizi, hii ya peke yake ya chini.
Yupi huyu?
Huyo mwenye nyekundu.
Hasa ukisema ya chini unachagua wewe. Yaani maana yake ukavaa nyeusi na njano. Kama mimi kavaa njano na blue.
Acha kilemba, nazungumzia vazi lenyewe.
Lipi?
Ili hapa lilolivaa huyu mwenye nyeusi.
Huyu mwenye nyeusi kavaa nyeusi.
Mimi hapa naona nyeusi.
Si huyu kavaa nyeusi? Ngoja, si huyu kavaa nyeusi?
Hii zambarau hapa uioni.
Haya, na mimi sasa nasema hivi, hajavaa nyeusi, kavaa nyeupe.
Ehe.
Tuko sawa?
Okay, haya sawa. Hapo tuko sawa. Haya tuendelee.
Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo huyo kavaa nyeupe.
Sawa kabisa. Kwa wewe.
Mimi nimeona nyeupe.
Tuendelee.
Kwa hiyo nitakuwa niko sawa, nimekosea?
Ndio. Upo sawa.
Niko sawa. Na wewe uliyesema nyeusi?
Nipo sawa.
Uko sawa. Kiimani Kikristo Kristo hiyo. Kwa maana mtu, ngoja, mimi nimesema nyeupe kwa sababu umesikia?
Hata Kiislamu, wewe si Muislamu umesema nyeupe. Si ni Muislamu au inabadilika nini?
Kwa sababu mimi hiyo nimeiona nyeusi. Lakini sasa nilikuwa nakutolea mfano kule kwamba huyu kavaa zambarau, huyu anasema kavaa nyekundu. Alafu sasa wewe kwa sababu ya imani ulikuwa unatakiwa kwanza ufikirie, kavaa nyekundu, huyu anasema kavaa hii, huyu anasema kavaa hii, Huyu anasema kafa saa 6. Saa 6 yuko msalabani, yuko mahakamani. Huyu anasema saa 3 tu tayari yuko kaburini. Mwenye akili anakuwa hivi.
Sawa, tumeongea mengi sana, tumezunguka sana, sijajua huko ulikuwa unaenda kufanya nini.
Lakini sasa hiyo sio mada yetu.
Swali ni moja.